Come on!
Dive into the world of sports with United TZA.
Habari za wakati huu, shabiki wa Manchester United, karibu sana, karibu tena kwenye chaneli yetu, na leo katika video hii nitakupa sababu tano ambazo kwa nini naamini kwamba Ruben Amorim anaweza kuirudisha Manchester United katika ubora wake ambao tumeukosa kwa zaidi ya miaka 10 iliyopita. Wakati napita pita mitandaoni, ESPN wameandika mambo kadhaa kuhusu baadhi ya sababu kwa nini wanahisi Ruben Amorim anaweza kutufikisha nchi ya ahadi. Kwa nimechanganya sababu hizo, lakini pia nikasema ngoja nizilete kwako pia mwanasoka na mwana United uone kama sababu hizi zinaweza kuwa na mashiko. Karibu sana, twende pamoja, tutaona sababu tano kwa nini Manchester United anaweza kuwa bora chini ya Ruben Amorim. Ikiwa umefika kwenye channel hii kwa mara ya kwanza, basi karibu sana, wewe ni mwanajamii wetu pamoja. Kwa tunafurahi sana kwamba umeamua kufika hapa. Hebu hakikisha kwamba unabonyeza kitufe hapo chini subscribe, lakini pia like na kushare video zetu, lakini pia unaweza kutuachia maoni yako hapo kwenye comment. Tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kule X au Twitter, zamani kwa ikiitwa hivyo, lakini pia katika mtandao wa Instagram na TikTok, kote huko unaweza kutupata kwa jina la United_TZA. Basi karibu sana, twende pamoja tuweze kupitia mambo haya machache kuhusu sababu tano kwa nini Ruben Amorim anaweza kutufikisha nchi ya ahadi. Sababu ya kwanza kwa nini Ruben Amorim anaweza kutufikisha nchi ya ahadi ni uwezo wake wa kuboresha vipaji au talent development. Kwa nini nasema hivyo? Nitakupa mifano ya jambo hilo. Ruben Amorim ana reputation, ana hiyo character, ana hiyo sifa ya kuboresha vipaji vya wachezaji wake wakiwa na umri mdogo, lakini pia anawafanya wawe na ubora sana ambao hawakuwa nao mwanzoni. Katika maisha yake ndani ya Sporting kuna wachezaji kama Palhinha ambaye sasa hivi yuko Bayern Munich, alitoka Fulham. Ni mchezaji ambaye amepita katika mikono ya Ruben Amorim na kumtengeneza kuwa CDM ambaye tunamuona kuwa bora sana. Kuna mtu kama Matheus Nunes yule wa Manchester City ambaye ni midfield mzuri sana. Amepitia katika mikono ya Ruben Amorim, lakini akiwa Sporting hakuwa katika ubora ule, lakini amefanya kazi kubwa sana Ruben Amorim na kumfanya kuwa bora kama vile alivyo, alafu Manchester City wakamuona na kuweza kumnunua. Kuna Pedro Porro yule beki wa Spurs, amemfanya kuwa wingback bora sana chini ya Ruben Amorim, na hivyo tunamuona leo akiwa katika ubora ule. Kuna Nuno Mendes yule fullback wa PSG, naye pia amepitia katika mikono ya Ruben Amorim, lakini akiwa mdogo sana, akiwa hana ubora ule ambao tunauona sasa hivi, lakini sasa hivi tayari ameshakuwa beki ambaye panga pangua, anacheza pale PSG na timu ya taifa. Mtu mwingine ambaye ni maarufu ambaye kila mtu anamjua ni Manuel Ugarte ambaye kabla hajaenda PSG alipitia Sporting, na pale ndipo alipopata nafasi ya kuweza kutengenezwa na kuwa katika ubora ule ambao tunauona sasa hivi anao. Hii ni mifano michache. Kuna mifano mingi ya wachezaji ambao walikuwa wadogo, walikuwa na umri mdogo, lakini pia walikuwa na viwango vya kawaida. Ruben Amorim amewatengeneza na kuweza kuwauza kwa pesa nyingi sana na kuwa na ubora wa hali ya juu. Lakini hao wote walikuwa Sporting wakaondoka, timu yake ikabaki na wachezaji wengine wadogo, lakini bado akawatengeneza wale wengine wadogo. Na sasa hivi Sporting ni klabu ambayo haishikiki kabisa katika michuano ya Ulaya. Maana yake ni kwamba licha ya kwamba wengine wameondoka ambao walikuwa tayari wameshakuwa bora, bado ametengeneza wengine na kuweza kuwafikisha katika ubora wa hali ya juu. Mfano bora ni Victor Gyökeres, huyu striker ambaye alisajiliwa kutoka Coventry City, ambapo alikuwa hana uwezo ule ambao sasa hivi anao, lakini sasa hivi ni striker bora sana duniani. Kila mtu anamsifia, anacheza kwa kiwango bora kabisa. Huyu amekulia katika mikono ya Ruben Amorim. Kwa hiyo ukiangalia uwezo wake huo, manake anaweza kutufikisha katika nchi yake, kwa sababu pale United kuna wachezaji ambao wana vipaji vikubwa. Tunaamini wakiwa kwenye mikono salama ya kocha mzuri kama Ruben Amorim wanaweza kufikia potential kubwa sana, hivyo wakatuvusha na kutupeleka nchi ya ahadi. Mtu kama Alejandro Garnacho, mtu kama Leny Yoro, mtu kama nani mwingine, mtu kama Kobbie Mainoo, ni wachezaji ambao tunajua kwamba wana vipaji vya hali ya juu sana. Mtu kama Rasmus Højlund ni wachezaji ambao tunajua kwamba vipaji vyao ni vya hali ya juu, bado wana umri mdogo, wanahitaji matunzo mazuri ya kocha mzuri ili kuweza kufikia ubora ule ambao wanaweza kufikia, kwa sababu tunaona hiyo potential kabisa wanayo, na mimi naamini chini ya Ruben Amorim wanaweza kufanya hivyo. Nikupe sababu ya pili. Sababu ya pili ni solidity, yani ugumu, kutengeneza timu ambayo ni ngumu kufungika. Tukiangalia katika klabu ya Sporting msimu huu amefungwa magoli 5 tu katika mechi zaidi ya 11 ambazo amecheza. Hii ni timu ngumu kufungika samani.
Na Sir Alex Ferguson na miongoni mwa makocha wengine kama Jose Mourinho na wengine wanaamini kwamba ukiwa na beki bora, ukiwa na milango migumu kufungika, manake unaweza ukashinda mataji. Ukiwa na washambuliaji wazuri unaweza ukashinda mechi. Manake ni kwamba wanaamini kwamba beki, timu ngumu kufungika, ni kitu muhimu sana kwenye timu ambayo inahitaji kupata mafanikio. Hicho ni kitu ambacho amekifanya akiwa Sporting Lisbon, na hicho kitu ambacho anaweza akakifanya akiwa katika klabu ya Manchester United. Yeye huwa ana squeeze the pitch, anapocheza timu yake inasogea mbele, inakabia juu. Manake ni kwamba yeye anaamini kwamba timu ikikabia juu, wachezaji wanakuwa karibu karibu, ni rahisi kukaba, ni rahisi kupress, lakini manake pia hawachoki sana kwa sababu hawakimbii kwenda nyuma na mbele, kwa sababu wanakuwa karibu karibu, na hiyo ndio njia yake nzuri sana ya kuzuia, anayoamini kwamba akifanya hivyo timu inakuwa haifungiki. Na Sporting amefanya hivyo kwa sababu ukiangalia katika klabu ya Sporting kuna wana average ya turnover 9 katika kila mechi, manake wamepress zaidi, wamepata mipira katika final third ya timu pinzani, katika box la timu pinzani kwa sababu ya aina yao ya kupress, kitu ambacho naamini akija pale Manchester anaweza kukifanya, kwa sababu ukiangalia mtu kama Matthijs de Ligt, ukiangalia mtu kama Mazraoui, kama Leny Yoro, kama Martinez, mabeki wazuri ambao ukiwatengeneza huweza hawakupa kazi nzuri sana kwenye pressing na hivyo kufanya timu iwe ngumu kufungika. Lakini pia ukiangalia msimu huu pia, hata kama Manchester imeanza msimu huu sio timu mbaya sana kwenye kufungika, hairuhusu magoli mengi sana. Shida ni kwamba tumekuwa tuna shida ya kutofunga magoli. Kwa maana yake ni kwamba ni rahisi hii timu kuibadilisha kuwa timu ngumu sana kufungika. Ruben Amorim naamini anaweza kufanya hivyo, na hiyo ni sababu ya pili kwa nini Manchester United inaweza kurudi kwenye ubora wake chini ya Ruben Amorim. Sababu ya tatu ni identity. Naposema identity namaanisha aina ya soka ambalo tunacheza. Kila mtu anajua Ruben Amorim ni kocha wa aina gani. Kila mtu anajua aina ya soka ambalo Ruben Amorim anacheza. Tunajua mfumo wake wa 3-4-2-1 au 3-4-3 ni mfumo wake common ambao anautumia. Makocha wengine ambao walipita Manchester United kama kina Louis van Gaal, kama Jose Mourinho, kama Ole Gunnar Solskjaer na Erik ten Hag wamekuwa wakishambuliwa kwamba hawakuonesha aina ya mchezo, hasa Erik ten Hag ambaye ni kocha wa mwisho. Wamesema kwamba aliabandon principles zake. Alipokuwa Ajax alikuwa na aina fulani ya mpira ambayo alikuja Manchester hajacheza mpira huo. Maanake watu wanatilia mashaka kwamba hiyo inaweza ikawa miongoni mwa sababu ambazo zimefanya afeli. Lakini Ruben Amorim yeye anaamini kwenye identity yake, na pia amesema kwamba yeye ataendelea kufanya kile anachokiamini kwa sababu anaamini kwamba hicho ndicho kimempa matokeo, ndicho kimempa mafanikio mpaka wakati huu. Akifanya hivyo, akileta identity yake, akitengeneza identity ya timu, nafikiri hiyo inaweza kuwa ni sababu moja kutufanya sisi turudi kwenye ubora wetu wa hali ya juu. Sababu ya nne ni magoli, kufunga magoli. Tumekuwa na changamoto hiyo kubwa sana chini ya Erik ten Hag ya kufunga magoli mengi. Sio kufunga tu magoli, tumekuwa na changamoto hiyo. Na utakuta kwamba tumecheza mechi nyingi, tumetengeneza nafasi nyingi sana za kutosha, lakini hatujafunga magoli. Maanake tuna shida ya kutengeneza clear cut chances za kufunga magoli. Huu Manchester United wamefunga goli 13 katika mechi 12 ambazo wamecheza. Hiyo inakupa average ya kama goli moja hichi kila mechi, au kuna mechi nyingine hakuna magoli. Maanake kwa timu kama Manchester United, maanake hiyo ni takwimu mbaya sana. Lazima timu iwe ina uwezo mkubwa wa kufunga magoli. Habari njema ni kwamba Ruben Amorim akiwa klabu yake Sporting ndio timu ambayo imefunga magoli mengi Ulaya mpaka sasa hivi. Maanake ni timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi sana za magoli. Ana aina fulani ya kutengeneza magoli mengi kwa sababu timu yake ya jinsi ambavyo ina press. Washambuliaji wake ni mshambuliaji ambaye anapenda ana move around a lot kwenye box, sio kwa sehemu moja. Kwa hiyo ni kitu ambacho naamini akinaweza kumtengeneza vizuri Rasmus Højlund, akafanya kitu hicho vizuri sana kuweza kutengeneza magoli mengi sana. Kwa sababu tuna watu ambao wako creative sana. Ukiwa na mtu kama Amad, ukiwa na mtu kama Alejandro Garnacho, ukiwa na mtu kama Bruno Fernandes, ni wachezaji ambao wana ubora mkubwa sana wa kutengeneza magoli. Wanahitaji ufundishaji kidogo na system nzuri ya kufanya magoli yaonekane. Na mimi Ruben Amorim anaweza kufanya hivyo, na hiyo ni sababu nyingine ya nne ambayo naamini kwamba Ruben Amorim anaweza akaturudisha kwenye ubora wake, kwa sababu ana uwezo wa kutengeneza timu ambayo inaweza kufunga magoli. Sababu ya tano ni character. Naposema character hapa namaanisha utu wa Ruben Amorim, utu wake mwenyewe. Ukiwa kocha wa Manchester United, Mara nyingi kinachoamua matokeo si mara nyingi huwa sio mpira uwanjani. Mara nyingi ni jinsi pia ambavyo una handle wachezaji, una handle media, una handle pressure ya mashabiki. Sir Alex Ferguson alikuwa ni mtu ambaye ana handle vitu vyote hivyo vizuri sana kwa sababu ya aina yake, kaliba yake na character yake aliyonayo. Ruben Amorim ukimwangalia katika press conference, jinsi the way anavyoongea na waandishi wa habari, the way anavyozungumza na wachezaji wake, the way anavyo communicate, unaweza kuona kabisa ni mtu aina gani. Kwanza ana charisma nzuri sana, kitu ambacho Ten Hag hakuwa nacho. Na hii ni kitu muhimu sana kwa sababu tunahitaji mtu passionate, mtu ambaye anaweza aka motivate wachezaji kufanya mambo mazuri. Wakati mwingine unakuta wachezaji kwamba sio kama ni wabaya sana, lakini wanahitaji tu a little motivation ili kuweza kufikia ule ubora wao ambao wanauhitaji, kitu ambacho Ruben Amorim anacho. Lakini pia aina yake man management, nafikiri ni kocha ambaye ukimwangalia ni kocha ambaye hatarajii kuwa na feuds nyingi sana na wachezaji, yani yale magomvi na wachezaji kila siku sidhani kama yatakuwa, kwa sababu miongoni mwa sababu ambazo zilimkwamisha Ten Hag pia wachambuzi wengi wanasema kwamba ni kwa sababu pia amekuwa na feuds nyingi sana na wachezaji. Amegombana na Cristiano Ronaldo, amegombana na Jadon Sancho. Unapogombana na mtu kama Jadon Sancho, ana washikaji mle kwenye dressing room akina Marcus Rashford na wengine. Kwa hiyo usitarajie ukimfukuza kwenye timu ukamsema vibaya kwenye vyombo vya habari kwamba wengine watafurahia. Hii inaweza ikaathiri timu nzima kwa ujumla. Ni kitu ambacho nafikiri Ruben Amorim anaweza kukimaintain vizuri sana. Lakini pia umri wake unamruhusu, kwa sababu ukiwa na kocha ambaye ana umri mdogo, kwa sehemu kubwa anawaelewa wachezaji wadogo na pia anaelewa wachezaji wengi kwenye timu, kwa sababu umri hautofautiani sana. Lakini ukiwa na kocha ambaye ni mtu mzima sana, anakuja na misimamo yake, anakuja na tabia zake za ukali na nini kupita kiasi. Wakati mwingine ni muhimu kuwa mkali, ni muhimu kuwa na discipline ya wachezaji, lakini ukifanya hivyo kwa kupitiliza inaweza kuharibia timu. Nafikiri hicho pia kilimkwaza Erik ten Hag, kilimwangusha pia kwa njia moja au nyingine. Ni kitu ambacho nafikiri Ruben Amorim anaweza kukizuia kwa njia kubwa sana. Kwa hiyo pia utu wake, njia yake ya kuzungumza, jinsi ambavyo anaweza kwenda pressure vyombo vya habari, nafikiri kwa kweli ana kila sababu ya kuwa kwamba vyombo hivi havitamsumbua, vyombo vya habari vitamsumbua, wachezaji watamsumbua, lakini pia pressure ya mashabiki nafikiri pia anaweza kuhandle vizuri sana. Ukiangalia goli lililofungwa dhidi ya Ipswich, baada ya ile goli hata kushangilia, you can see kwamba anajua kwamba kazi ni ngumu, anajua ubora wa Premier League na pia anajua pia ugumu wa kazi ambayo anaifanya, na hivyo inamfanya aweze atamani kufanya makubwa zaidi ya kile ambacho anafanya sasa. Basi sababu hizo tano naamini kwamba zinaweza kutufanya Manchester United turudi katika ubora wake: utu wa kocha, kufunga magoli, identity au aina ya soka ambayo tunacheza, ugumu wa timu kufungika, solidity, lakini pia na uwezo wake wa kuboresha vipaji au talent development. Hapo chini tafadhali niandikie maoni yako kuhusu mambo haya ambayo tumezungumza. Je, unafikiri sababu hizi zinaweza zikatufanya tukarudi katika ubora wetu, au unafikiri mambo gani mengine ambayo Ruben Amorim anapaswa kuyafanya ili arudishe timu hii kwenye ubora wake? Pindi nyingine naomba tukutane hapa pia tuzungumze mambo ambayo Ruben Amorim hapaswi kufanya ikiwa anataka kutoboa akiwa kama kocha wa Manchester United. Tafadhali tufuate mitandao mingine ya kijamii kule Instagram, X au Twitter na TikTok, unaweza kasearch United_TZA. Ukienda huko unaweza pia kutuandikia maoni yako, na hapo chini pia kwenye comment unaweza pia kutuandikia maoni yako, unaweza ukalike na kushare video zetu. Ikiwa huja subscribe basi sasa hivi fanya hivyo. Unaweza kutupa hapo subscribe, lakini hapa kila siku tunapeana updates zote ambazo zinahusu klabu yetu pendwa ya Manchester United. Kwa sasa naomba nikutakie wakati mwema.
Dive into the world of sports with United TZA.